Oa, afanya haraka bwana. We mwanangu, unaitwa tu, unaitwa kwa kitu cha mara moja tu, unakaa unakawia.
Sasa shida yako nini? Ujue mtu anapoenda kusafisha maini aenda kule.
Alafu mimi ujue usiniulize shida yangu nini je? Mimi usiniulize shida yangu nini mwanangu.
Kevi, mbona kwa mkali tena? Kwa mimi kwenda kufanya haja zangu kidogo kuja hapa ndo nakasirika ndugu yangu.
Kaa hapo kama mimi, kama unasimama unafanya nini, tuongee hapa tuyamalize ujue.
Yaani umesikia mida ya kwenda ground sawa imekaribia, na mimi ndio nilikuwa plani yangu kuingia huko juu. Ndio maana umeniona nimenikuta hivi. Yaani kasema hapa hata kuoga siogi. Studio ukinipitia hapa juu.
Nisikilize mwanangu, nisikilize kwanza. Mimi unaona kama unanipigia kelele ngonjera kibao, vitaarabu taarabu kibao. Mimi sisikilizi taarabu ujue sasa hivi ujue. Alafu kwanza we ndugu yangu. Yaani we ndugu yangu. Alafu sasa tunapoelekea huku tutakuja kukosana kwa vitu vidogo sana.
Kwa nini?
Kwa nini? Yaani unaniuliza mimi kwa nini tena alafu unajua kila kitu unachokifanya? Yaani wewe unajua unachokifanya alafu unaniuliza mimi kwa nini? Ah, kwa nini nikwambie kwa nini? Kwa ngwaru basi. Kwa ngwaru.
Sasa Kevi,
Usilete pigo za kishamba ujue je.
mimi nimefanyaje sasa? Unamwambia mtu
Mazoea hayo ya kipumbavu, hayo mazoea ya kijinga. Mwanangu, utakuja kukosana ujue. Alafu nakuita unajifanya unakawia. Unajua kabisa ulichokifanya.
sasa mimi nimekwambia nisubirie, naenda kufanya haja kidogo nakuja. Kwa unavyoongea kwa nguvu mpaka mwenye hilo gofu ajue kabisa mimi nilienda kufanya mambo maovu bwana na wewe.
Baridi. Ehe, sasa sikiliza nikwambie. Kwanza mpango wako vipi?
Yaani bora ungekaa juu kwa sababu hapa nakuwa kama nakuangalia.
Baridi nakaa.
Kaa kwa juu Kwa hapo.
Nakaa. Ehe.
Hapa si ndio kidogo tunalingana.
Tunalingana au vipi?
Naambia.
Unanidharau sasa. Yaani unanidharau kila sehemu.
Nimekwambia tu.
Umetengeneza dharau, alafu sasa hivi tena unanitengenezea mimi dharau yani. Yaani unanikejeli.
Dharau gani bwana? Mimi nimewahi kukudharau wewe, mbona kuona lawama namna hiyo?
Hivi je, mwanangu, hivi kwa akili yako kweli? Akili yako kweli mwanangu, umesoma la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano, la sita, la saba, form 1, form 2, form 3, form 4, form 5, form 6, chuo.
Huko kote sijafika. Huko kote sijafika.
Hizo si chimbo.
Nimeisha.
Hizo zote chimbo.
Nimeisha. Hapa kati hapa.
Kwa hiyo akili yako ikakutuma wewe utoe ngonjera zako ukakae kabisa, yani umekaa, yani unaongea kabisa na mamangu mdogo, unamseti vipengele vyote na mshakubaliana yani. Yaani wewe wakwenda kumapproach mimi mamangu mdogo wewe yani. Si ndio hivyo? Unataka nikuite ba mdogo baada ya mshikaji wangu, si ndio hivyo? Eh? Wewe mshikaji wangu unaendaje kumtongoza mamangu mdogo ambaye mamangu mimi mdogo, wewe hapo naye mama yako. Sasa unamtongoza mimi mamangu mdogo, au wewe nikuite ba mdogo? Yaani kutoka mwanangu rafiki mpaka nije nikuite ba mdogo. Wewe una hadhi gani mimi kukuita wewe ba mdogo?
Sasa twende kitaratibu.
Eh? Uje tunavunjia na heshima ujue je. Hapa yenyewe ndo naenda kitaratibu ujue. Nikienda kwa nguvu nitakuwasha kibao.
Nisikilize. Utaki kufika huko. Mambo haya yanaenda kibusara kihekima. Au vipi bwana?
Aya, kwa hiyo kilichokufanya kamtongoze mama mdogo nini?
Sasa hapo ubaya uko wapi? Yaani kuna vitu inabidi uweze. Ubaya uko wapi?
Afu huyu anaongea nini huyu mwanangu huyu? Ubaya kwake.
Yaani mimi ubaya wangu nilofanya ni nini hasa? Mimi hapa.
We mamangu mimi mdogo wewe unamhitaji. Mamangu mimi mdogo wewe unamhitaji.
Yule si anaitwa nani? Li Rozi? Au?
Achana na jina la Rozi. Yaani wewe mamangu mdogo mimi sinamuita mama mdogo, wewe unamhitaji.
Sasa yule mama yako wewe mdogo.
Afu wewe mama yako nani?
Yule si Rozi? Yaani wewe unachoshindwa kuelewa ni hicho.
Oa nisikilize je mwanangu, mimi sipendi dharau ujue. Utakuja kukosana nakwambia. Kaa mbali na mamangu mdogo mzee.
Jamani. Ujue Kevi wewe unashindwa kuelewa. Sisi sawa marafiki lakini sio ndugu. Yaani sio ule eti undugu ule. Sisi ni marafiki tu. Sasa ubaya uko wapi? Ndio maana nikakuuliza ubaya hapo uko wapi?
Ah, wewe hapo ubaya huoni.
Yule wewe ni mama yako mdogo wewe.
Ehe.
Mimi naweza nikamuita Rozi au nikaamua tu nimuite vipi?
Sasa utamhitaji Rozi? Wewe si mshikaji wangu mimi? Mimi naye si blood, damu. Si ndio?
Damu wewe.
Hasa kwa nini wewe unachokifanya kwamba yani unaenda tofauti na miiko yetu tulivyoitengeneza? Kwa sababu mimi na wewe tumetengeneza miiko ya ubladi. Bladi kwamba wewe mshikaji, mimi mwanao au vipi? Mshikaji wako ni ndugu.
Rafiki kama ndugu.
Ehe, sasa mamangu mdogo wa nini unaenda kumapproach?
Kama yani hata tunavyoongea rafiki kama ndugu, kama ndugu.
Usiseme rafiki kama ndugu, mimi na wewe tushaekeana undugu mzee.
Lakini sawa, twende mbele turudi nyuma.
Ehe.
Hayo yote unakuwa kama mimi unanionea. Au vipi bwana?
Kwa sababu anasema anayemaliza kucheka anaonekana anacheka sana.
Anacheka sana eh.
Ehe, kunyanye kuku akinyabata kaalisha.
Eh, bata anaalisha ndo wewe sasa bata umealisha.
Umeona bwana? Ah, ndo wewe hapo ndo unaalisha.
Mimi sio bata wewe, acha upumbavu wewe.
Sasa mi bata.
Wewe ndo bata umealisha na umealisha kwa mamangu mdogo.
Wewe ndo bata.
Oa, kaa mbali mwanangu.
Nisikilize.
Umemwona mama mdogo wangu mimi mzuri cute, unajifanya tu unaenda kuimba ngonjera zako nini babati mmoja wewe, tarangile wewe. Si ndio?
Lakini Kevin, sawa sawa. Wewe hapo unajikuta unasahau vitu. Au vipi bwana?
Nasahau nini? Nasahau nini?
Aya, kilichotokea kwa Tina.
Tina nani? Tina nani?
Wewe umesahau tu.
Huyo Tina lile, Tina mama.
Eh?
Mambo gani ulofanya?
Aya, kilichotokea kwa Lovina.
Lovina nani? Lovina nani?
Hao wote nakutajia dada zangu. Wewe umetembea na dada yangu Tina au vipi? Umetoka hapo tena Tina mwenyewe umembaka au vipi bwana? Umemfosi kabisa wewe ukaenda ukatembea naye, sijui mwenyewe ilikuwaje, kwa kuwa yule unamuona kabisa taila taila, ukatembea naye umemlagai. Yaani naweza nikakushtaki wewe kwa kumlagai kilema, kwa sababu yule hajielewi, kwa akili zake timamu yule hajielewi, lakini wewe umeenda umeanzisha mahusiano naye, umekuwa naye, hatimaye ndio hivyo mpaka akapata mimba, sijui aliitoa, mnajua wenyewe. Haya, Lovina, wewe si ulikuwa shemeji yangu wewe wa kimya kimya? Mimi nilalamika? Mimi nilalamika? Si nilikaa kimya tuli tuli, unakula tu dada zangu una enjoy, unakula tu dada zangu una enjoy. Haya, nilivyokupeleka Tegeta ilikuwaje?
Piskali.
Ah, achana na mambo ya barabarani. Nilivyokupeleka Tegeta ilikuwaje? Wewe hujachukua namba ya dadangu ule? Hujachukua namba ya dadangu Joy? Na nakwambia kabisa huu mtoto wa mama mkubwa Kevi, hapa tumekuja kwenye sherehe, tuishi tu.
Mimi nakwambia ona piskali unakaa unapiga piga kelele.
Achana na hayo mambo.
Achana na hizo mambo bwana.
Wewe umeleta kesi, nisikilize, wewe umeleta kesi, lazima nikukumbushe.
Alafu kwanza je, unisikilize kwanza. Sio kwamba nimekaa kimya nimesahau ujue. Dada zako wote walinipenda wenyewe ujue. Kama Tina kanipenda mwenyewe na utaila wake, yule Lovina kanipenda mwenyewe na uensamu wangu, sawa? Sasa fanya kitu kimoja, ile ilikuwa ishatokea zamani. Sasa hivi sasa tusameane tu, lakini wewe sio kwenda kutembea mamangu mdogo.
Na mama yako mdogo kanitaka mimi mwenyewe, sasa mimi ninakosa gani? Hapo mimi ninakosa gani? Wewe mimi kama nilikuwa nakuita shemeji, wewe niite mimi baba. Kuanzia sasa hivi niite tu mimi baba. Ukipenda pale mbele unaweka mdogo au mkubwa, kwa sababu hata urefu mimi nimekuzidi. Tukiangalia tu hivi urefu ni panda juu tuongee tuwe sawa.
Hizo dharau sasa, hizo dharau. Kwa sasa poa basi. Unafahamu mimi napanda ndio.
Panda juu tuongee tuwe sawa. Umeona?
Sasa sikia sasa, sikiza basi. Hasa yale mambo mwanangu alikuwa ya kitambo, tusameane. Lakini wewe uzuri sio kwa kuna mama mdogo.
Ah, wewe umekuja kulalamika. Wewe umekuja kulalamika kwamba mimi mama yako mdogo, sijui imekuaje imekuaje imekuaje. Wewe mbona ulikuwa shemeji yangu, mimi sijalalamika?
Poa basi. Ehe, nimekumbuka. Kuna dadako yule amekuja juzi yule. Ana matako. Yule vipi yule? Sasa yule nataka uni approach wewe mwenyewe. Wewe si umekubali mimi nimekubali uje wewe babangu mdogo. Sasa ile yule dadako mimi namtaka yule.
Sasa hapo unakuwa heshima huna. Yaani unapoongea na baba lazima kidogo uwe na adabu fulani hivi. Sasa sikiliza mwanangu. Yaani hapa ndo napaswa kukuita mwanangu. Sikiliza mwanangu. Ngoja niingie ground hivi. Sawa?
Nani mwanao?
Baadaye. Wewe si mwanangu au sio mwanangu?
Mimi mwanao. Haina no, niletee maziwa baba.
Ah, wewe mwanangu au sio mwanangu?
Mimi mwanao.
Sasa mi babako.
Haina noma baba mdogo.
Baadaye basi mimi naingia ground hivi.
Haina noma baba mdogo.
Poa.
Huyu nitamfumuaje zazi huyu?